Ili kuwa kwanza kupata kila video inayotoka hapa Maxtech, subscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili kupata notification ya kila video tunayotoa hapa Maxtech. Asante kwa kujiunga na Maxtech.
Okay, karibuni sana kwenye video yangu nyingine, na leo tunakwenda kujifunza au kuona apps 10 mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia wewe kuingiza kipato online, kupata pesa online. Na bila kupoteza muda, maana hii video nataka iwe fupi. Tunaanza na app ya kwanza ambayo ni app Nana. App Nana ndio hii hapo. Simu yangu iko slow kwa sababu na rekodi, samahani kwa hilo. App yetu ya kwanza ni app Nana, na hii hapo wanakulipa kwa njia mbalimbali. Unaweza ukatumia PayPal ambayo ndio njia rahisi ambayo kila mtu anatumia, na kama unavyoangalia hii hapo ina njia mbalimbali za kupata pesa. Unaweza ukadownload magame hapo. Kuna Castle Crush, kuna Lord Mobile na wanaonyesha points. Na hizi point zinaitwa nanas. Hizi nanas ukizipata nyingi ndio unaenda unabadilisha unapewa hela. Kama unavyoona hapo kuna ofa mbalimbali, kuna ofa ya kuangalia video. Hii hapo ndio ofa ya kuangalia video, na yenyewe unapewa point. Unaangalia video tofauti tofauti unapewa point. Na video aga ni sekunde 30 tu kwa haraka haraka. Ukishamaliza kuangalia video unaitoa, unarudi kwenye app kama kawaida, na unaona kama hapo umepewa nana 5. Hizo nana ndo point ambazo unabadilisha. Lakini kama ndo unajiunga na hii app, ukitaka kupata point nyingi unaweza ukatumia code, invitation code yangu hapo, ili uanze upate point nyingi. Kwanza upata point 2500 ukitumia invitation code yangu unapewa point 2500. Na ina njia nyingine ya kupata hela kama unakaribisha watu waingie kwenye hii app, na yenyewe ni njia bora vile kusaidia wewe kupata kipato au kupata nanas nyingi ili ku withdraw. Na kama unakumbuka tulivyoona pale, points au nanas 45,000 ni sawa na PayPal $3. Na hiyo ndo app Nana. Na app nyingine kwenye list yetu ni Cash Pirate. Cash Pirate. Na hiyo nayo ni app ambayo inaweza kukuingizia kipato online. Ndio hii hapa app yenyewe Cash Pirate. Kama unavyoona mimi tayari na point 262, na hii yenyewe ina njia mbalimbali za kuingiza hela. Na yenyewe ina njia mbalimbali za kuingiza kipato. Ngoja tuziangalie. Kuna hii Pirate Pics, hii hapa ni ya kudownload apps. Ngoja tuanze kuingia kwenye Pirate Pics. Hii ni ya kudownload apps, lakini naona leo hawajaweka app yoyote. Kuna hii hapa Sponsor Pay. Hii Sponsor Pay ni ya kudownload magame sasa na kucheza. Una download na unacheza labda dakika kadhaa, au unasoma maelekezo alivyokuelekeza hapo, unapata hizo point. Hii hapo point 19 40, na hii hapa Load Mobile ndio ina point 2190. Unaweza ukajaribu. Na pia sio tu hivyo, wana ofa nyingine tena ya trial pay. Hii na yenyewe inahusika kucheza saa ile ilikuwa ni ya kudownload, hii hapa inahusika na kucheza sasa, kucheza online hapo hapo.
Wanakuambia ukifika level fulani utapewa points 200, ukifika level fulani utapewa points 30. Ndio iko hivyo. Kama unavyoona kuna magame mbalimbali na points zake na maelekezo yake. So tupige next, tuende kwenye page nyingine. Unaona magame bado ni mengi sana, mbona unaweza ukacheza na ukapata coins. Magame yapo mengi sana. Kama unavyoona kuna offer nyingine inaita AdColony. Hii ni ya kuangalia video, lakini naona haipatikani leo, haipatikani. Kama unavyoona hiyo ndo balance yangu, na pia unaweza hii ukatoa hela au ukapata hela kutumia njia mbalimbali. Hii uzuri wake kwanza unaweza ukatumia hiyo invitation code yangu. Kwa tuangalie jinsi ya kutoa hela. Jinsi ya kutoa hela hii kwanza ninachoipenda na njia nyingi. Kuna hii njia ya mobile charge. Hii unaweza kukutumia hela yako kwenye M-Pesa direct. Ndio maana naipenda hii app kuitumia, kwa sababu unatumia hela, unaweza ukaredeem coins for a mobile recharge, na wanapatikana kwenye nchi 200 duniani, na ni nchi nyingi kama Tanzania. Unaweza ukatumia PayPal, unaweza ukatumia paid virtual Visa card ya PayPal na points zake kama unavyoona. Na pia ili kupata points nyingi tumia referral code yangu au invitation code yangu nitakayoiacha hapo kwenye screen, ili uanze upate points 500 za kuanza nazo. Na app nyingine ambayo ninawaletea leo ni Future Points. Ya Future Points nayo ni moja ya app ambayo inaweza kukulipa vizuri kama ukitilia maanani. Ya hii hapo ndo Future Points. Ngoja ifunguke. Future Points ya ndo hii hapo. Kama unavyoangalia mimi hapo na points 339. Unaweza ukapata hela kwa kudownload apps, kufanya vitu mbalimbali, kutengeneza video, kushare hii app na Twitter, Facebook. Na ili kuanza na points nyingi tumia referral code yangu hapo ya hapo OTBoy99, au bonyeze link ambayo itakuwa kwenye description. Yeah. Link zote nitaziacha kwenye description kwa wale watakuwa wanaipenda, wamependa hapo wanataka kudownload, basi wasiofu watapata link za hizo app kwenye description na maelezo yote na referral codes ambazo unaweza ukajaza ukaingia na ukapata points nyingi. Na hii ndio Future Points kama unavyoiona, ya ndio Future Points. Na app nyingine kwenye list yetu ni Entelo. Entelo hii ni social media, ngoja tuione. Ni app mpya kabisa ambayo imetoka mwaka huu. Ni social media kama Facebook tunavyoziona, Instagram. Ngoja ifunguke tuone. Ya ndio hii hapo, kama unavyoona picha Instagram na yenyewe unaona picha. Ya naona picha hapo, picha za vitu mbalimbali, watu wana advertise product zao. Ya kama unavyoona picha mbalimbali. Lakini tofauti sasa ya hii app, hii ukifollow mtu au mtu akakufollow, ukapost picha mtu akailike, wewe unapewa hela au unapewa points ambazo hizo points baadaye utakuja kuzibadilisha kwenye hela. Na hii app ni mpya na watalipa kufikia Julai. Ikifika mwezi wa Julai watalipa hela kwa watumiaji wake wote wanaotumia hii app, kwa sababu bado ni mpya.
Location mtu anapopatikana nini, sababu bado ni mpya, bado ni social media mpya. Kwa kufika Julai wote walio download ambao wanaitumia watalipwa hela. Ya, ngoja nionyeshe mimi points zangu kwenye wallet yangu. Ya, wallet yangu mimi na point 49 na point 495. Ya, hizo ndo point zangu nimezipata kwa kupost picha, kulike picha na kutupia comment yangu, kufollow watu. Ya, hii ni social media tu kama zingine tunavyotumia, lakini sema hii hapa yenyewe unalipwa. Ya, na tunasubiria tulipwe Julai. Kama unavyoona ndio profile yangu. Hiyo ndio profile yangu. Ya. Kama unavyoona kuna picha mbalimbali hapo. Kuna picha mbalimbali. Link itaiacha description ili udownload kama utakuwa umeipenda. Na app nyingine ni Cash Rewards. Yeah. App yetu nyingine ni Cash Rewards. Ngoja na yenyewe tuiangalie. Yeah. App yenyewe ndio hii hapa, Cash Rewards. Yeah, hapo ndo utajaza sasa, nitakuachia invitation code uijaze hapo ili upate points 200. Ukijaza invitation code yangu utapata points 200. Na hii app ina offer mbalimbali kama unavyoona, kuna hang my ads, sijui Wobi, yani hizi ni offer mbalimbali ambazo zinaweza kukuingizia kipato. Kuna kudownload magame, umeona? Kuna kudownload app mbalimbali, kuna Puzzle Jump, kuna Viking War, War of the Clans, Sport Edge, Kiwi War. Hayo yote ni apps na magame ambayo unaweza ukadownload ukapata hela. Hawana app nyingi kama unavyoona, na offer kibao kweli ambazo zinaweza kukuingizia kipato. Pia unaweza ukawashare, ukajiunga nao, ukaunga profile yao yako ya Facebook na yao, na pia utapata points. Na pia wenyewe wana njia mbalimbali za kutoa hela. Ngoja tuzione njia zao za kutoa hela. Ngoja tuone njia zao za kutoa hela. Ya, kama unavyoona wana PayPal, wana Payza, wana Amazon gift cards na zingine web money. Sasa kama unavyoona points 100 ni sawasawa na $1, points 200 ni sawasawa na $2, points 300 ni sawasawa na $3. Umeona? 500 sawasawa na $5. Ya, hawa wako vizuri. Unaweza ukajaza email yako ya PayPal, ya Payza au email ukapata Amazon gift cards. Ya, hiyo ndo Cash Rewards. Na app nyingine kwenye list yetu ni Cash App. Cash App hii ukiingia unaweza unapewa kwanza points 2, na wenyewe wana offer mbalimbali kama unavyoona, fantastic offer war offer, kuna awesome offer war, watch videos, na wenyewe wana offer nyingi. Wana offer za kudownload magame. Ya, ngoja tucheki offer hii ya fantastic war. Ya, kama unavyoona kuna kudownload magame na points zake na maelekezo yake. Hiyo ni fantastic offer war. Ya, kuna hii war offer umeweka game moja leo. Ngoja tucheki offer zingine. Kuna hii watch video, hii hajaweka video leo.
Hapo kuna ya kuangalia video, ofa ya kuangalia video hii hapo. Kama unavyoona unatumia dakika 30 kuangalia video yoyote ya matangazo ya apps nini, then wewe unalipwa points ya ni simple sana. Hiyo ni Cash App. Kama unavyoona hapo nimeshaangalia video yenye sekunde 30, then wenyewe wananiongeza points hivyo. Kama unavyoona hiyo ndo Cash App. Tuangalie ofa zingine. Unaweza uka join page yako ya Facebook na wao ukapewa point 2. Kama unaona tayari nimeshaongezwa points 2. Ili kujiunga na kupata points zaidi, tumia referral code yangu hapo. Referral code yangu ambayo nitaiacha kwa description na hata hapo kwenye screen itakuwa inaonekana, ili kuanza na points nyingi. Ya wanalipa kupitia njia mbalimbali. Kuna wanatumia PayPal tu. PayPal kuna $5, $10, ya $50, na wameweka points zao hapo na kiasi cha dola ambao wanatoa kwa kila point unayopata. Okay, hiyo ndio Cash App. Lakini kuna app nyingine inaitwa Rewardable TV. Kama unavyoona hii ndio app yenyewe. Huu una sign in then unaingia. Kuna video mbalimbali ambazo unaweza ukaziangalia ukaingiza point. Hizo points zinaitwa coin. Unaweza ukaingiza hizo point then baadaye ukaenda ukaziconvert au ukazibadilisha ukapata pesa. Unaweza ukaangalia gift mbalimbali, video fupi fupi ili kuingiza hela. Kama unavyoiona hiyo ndo Rewardable TV. Kama unavyoona na ofa mbalimbali, ofa za kuangalia TV, video mbalimbali za kuchekesha, matrailer ya movie, matrailer ya app na kila kitu yani. Kama unaona kuna ofa mbalimbali, umekwambia ingiza jina lako au ingiza kipato chako kwa mwezi. Ukiwapa taarifa nyeti kama hizo, na wenyewe wanakulipa. Unaweza kuweka chochote tu, then wenyewe wanakupa hizo coins 10. Ya, wanaweza kukwambia andika marital status yako, kama umeoa au uko single, then ukaandika kama uko single, ukaweka single, afu ka submit next, then ukapewa coins 10. Kuna ofa mbalimbali tu unaweza ukafanya ukaandika labda elimu yako, ukaweka elimu yako hapo. Ya hiyo ndo Rewardable TV. Kama unavyoona bado wana ofa nyingi sana za kuangalia wanyama, na pia ili kupata kuanza na points nyingi kama unavyoona Points 10 ni sawasawa na senti moja. Ukitaka kuanza na points nyingi, bonyeza hiyo link na udownload kutumia link yangu ili uanze na points nyingi, au nitaandika hapo referral codes ambazo hapo zitakuwa kwenye screen na link nitaiacha kwenye description ili udownload. Kama unavyoona mimi balance yangu ni senti moja sababu ni mgeni hapa. Ya hiyo ndo Rewardable TV. Na app nyingine kwenye list yangu ni App Karma. Ya App Karma na yenyewe ni app ambayo inaweza ikakusaidia kuingiza hela. Kama unavyoona mimi hapo tayari nina kama points 106, na wenyewe wana ofa mbalimbali. Kuna daily checking bonus, kila siku unapewa bonus ya points 5. Kila siku unapewa points ya $5, ya points 5, ya sio dola, points, yani kama points 5. Pia wana ofa mbalimbali, unaweza ukadownload app, unaweza ukacheza magame yeah. Na kama unavyoiona hapo, hiyo ndio app Karma. Unaweza ukaangalia video, unaweza kucheck video mbalimbali ili kuingiza hela yeah. Jaribu kuangalia video ya, kama unavyoona hiyo ni video ambapo tunaangalia then tunapewa points ambazo ni kama points, baadaye tunaweza kuzibadilisha kupata hela sasa ambayo utatumia kwenye PayPal yako, au unaweza ukatumia njia nyingine, unaweza ukatumia gift card yeah. Unaona matangazo ya apps mbalimbali, na hiyo ndio app Karma. Na pia wana budget. Uzuri wa hii app, wana budget, wanakuonyesha ofa ambazo umekamilisha na ambazo bado hujakamilisha na ambazo unatakiwa kukamilisha. Pia wana apps mbalimbali za kudownload kama unavyoona, video timer, anti-theft, life saver, Chrome, escape. Unaona, na hiyo ndio budget zao. Kama mimi hapo nisha sign up. Ukisign up unaingia una sign up umepewa points 20. Unaingia Facebook una sign up unapewa points 20. Ya hiyo ndio app Karma. Ya hiyo ndio app Karma kama unavyoona tayari wameshanipa points moja kama point moja. Ya unavyoona hapo ina mambo mengi ambayo yanaweza yakakupa points, yakakuongezea points ambazo baadaye ukaja ukazitoa kupitia PayPal. Kwa hapa Tanzania tuna njia chache tu za kutoa, kuna PayPal na zingine bado hizi hapo hawajaanza kuzitumia. Kuna Stream, kuna PayPal ndio zinazotumika sana sana hapa Tanzania. Kama unavyoona points 125,000, 25,000 wanakulipa PayPal. Ukifikisha hizo ndo wanaweza wakakulipa. Ya hiyo ndo app Karma. Ya sasa tuingie kwenye app nyingine ambayo ni Cash for Apps. Ya na hii yenyewe ni app ambayo inaweza kukupa hela kwa kudownload apps zingine na ikakupa point. Ngoja tuiangalie na yenyewe. Ya hii apps bado sijaanza kuitumia, bado ni mgeni. Kama unavyoona mimi hapo na point 0, sijafanya kitu chochote kwenye hii app. Kama unaona ndo magame, lakini hawa wana Wana apps ndogo, kwa hiyo bado haijawa popular sana kama zile za nyuma ambazo zimepita, kama Future Points, kama App Nana. Mimi napenda kutumia App Nana. Kama unavyoona na njia mbalimbali za kulipa. Ya tofauti yao wenyewe hawana PayPal. Kwa hata mimi nashangaa sijui kwa nini hawana PayPal kabisa. Wana Amazon, wana PlayStation gift cards. Ya wana mambo mengi sana kulipa. Kama unavyoona unaweza ukatumia referral code yangu hii hapo ili kupata points zaidi, ili kuanza na points nyingi. Ya kama unavyoona hiyo ndo Cash for Apps. Ya ina njia nyingi kweli za kulipa, lakini nashangaa hawana PayPal. Na app yetu ya 10 ya mwisho kabisa ni Foap. Foap. Ya hii ni app ambayo naipenda kuitumia sana kwa sababu kizuri cha kwa hii app unaweza ukauza picha yako. Unaweza ukapiga picha yako ya kawaida tu then ukaiuza. Kama unavyoona hapo kuna watu wengi ambao wanauza picha. Ngoja tuangalie picha zilizouzwa hivi karibuni. Unaona picha za hivyo, unaweza ukapiga picha yoyote tu, unaweza ukapiga mbwa wako nini, lakini unatakiwa upige picha ambayo inang'aa au utumie kamera nzuri. Kwa wale wenye Samsung, wenye iPhone wanaweza kutumia simu zao kupiga picha kama unavyoona. Yaani unapiga picha ambazo zinang'aa, ambazo zinavutia, na picha zilizouzwa hivi karibuni kama unavyoona. Ya kuna huyu hapa hivi kwa siku mbili ameuza $100. Ya kama unavyoona, na hii ndo app yetu ya mwisho ambao unaweza ukauza picha zako na ukaingiza kipato online. Ya na hii ndo app yetu ya mwisho kwenye list yetu leo. Endelea kufuatilia video zinazotoka hapa Maxtech TV. Na kama unavyoona hapo juu kuna video mbalimbali ambazo nimekuwekea, kwa hiyo usisahau kuziangalia, na zenyewe zinaweza kufundisha jinsi ya kuingiza kipato online. Asante kuichagua Maxtech. Usisahau kusubscribe.